Ya kweli. Haizi Mimba in short ni yake.
So mimba ni ya nani? Ya John.
Mm.
Bro, mimba ni ya nani?
Hii mimba mimi naona ni yangu.
Obvious.
Area tunakaje na mokoro wangu hapo.
Bro, mbona hamwezi kaa area na yeye?
Mimi niko na boko shina mzae.
Sijui anakaa na mkoro wake.
Mimi mwenyewe ni mzigo kwetu. Nimeongezea mzigo ingine alafu rada.
Ati wewe mwenyewe ni
Mimi mwenyewe ni mzigo kwa nyumba.
Na anaishi na mkuru wake.
hata nyumba huyu
Eh, wapi?
Ati tunafuatana naye hadi kwenyu.
Wapi? Waishia wewe.
Hey, iko hivyo. Mimi hawezi niharibia.
Wewe cheki.
Hawezi kuja uniharibia kwangu usikie vizuri na bado mimi hey, aje.
Fuata Jonte. Fuata Jonte. Aya, ama ukae basi ndio mnisa mmepatana.
Tunaenda na wewe kwenyu. Huko kwenyu ndio kwenye tunaenda.
Cheki msupa.
Hakuna venye mimi unaweza ni nani na ni wewe ndo mwenye umeleta, wewe ndo mwenye umeleta hii maneno yote wewe.
unaleta hapa. Nani shida nini?
Beba cha hizo babe, babe, babe.
Ah ah, bro.
Beba pana, beba.
Ni nini wewe?
Nicole ni nini wewe? Beba chana na yeye.
Wewe.
Nini unakuja kunitesa mpaka za matako hapa.
Sasa nyinyi mlitafuta job ama ni nini?
Huwezi kuwa
Babe, beba cha hizo. Beba cha
wapi? Mimi nacheza kana mnisa PS. Huyu mnisa kazi yangu ni
Yes.
Babe ni nini?
kummochoa.
Achana na yeye.
Ushinda nimemmochoa kaka kadela.
Achana na yeye.
Alafu anakuja hapa kuniambia namkulia mamu.
Ona
Wewe mimi hata
Mshekudinya mimi.
kama anasema
weishia mimi sijui.
Sasa dinya
hivyo, mwambie basi atoe simu tuangalie kwa meza.
Wewe kuja umtoe simu.
tenje yangu naye uguzi, sawa? Mimi nashangaa tu Nicole.
Wewe ni nani?
Toa hiyo simu bro.
Mimi Nicole, unasema nini?
Toa hiyo simu bro.
Sikupatii shirt.
Ati utoe. Wewe.
Aiki msifight. Sasa mimi
Rada ni gani msupa?
Bro, nikuulize swali tu.
Eh,
Before uulize hiyo rada msupa ni gani?
eh,
Bro, for the una mimi napendanga mtu anaongea kweli, si ndio? Si mimi sikujui.
eh, eh, unijui.
Nani alikuita hapa?
Mimi nimetola Jonte hapa kriti ya mboka, eh.
John alikuwa anakuitia nini?
Eh, mboka.
Kumaanisha John ndio anakuitia mboga, si ndio?
Eh, tunafanya
John amekuitia, uzuri wa John ni mgani?
Jonte ni mnisango fine.
Simama hapa sasa tukujue vizuri, tujue huyu mtu ana 19 years ni mgani? Jonte uzuri wake ni mgani?
Jonte ni mro yangu. Kutoka niliachaga chuo hapo nikiwa form 2, unaona? Sasa mkorogo alikoga shanza kunibondea na mzae.
Shida ilikuwa ni nini?
Shida mimi masomo ilikataa.
Masomo ilikataa na huwezi lazimisha, si ndio?
Eh, masomo ilikataa. Na siwezi lazimisha kaa kitu ingi ama rada ni gani, si ndio?
Ni ukweli bro, hata kama ingi ingi.
Eh, mimi sasa si nikajuana na Jonte. Jonte naye alikuwa Murio, alikuwa hapo karibu na area, unaona? Jonte pale alikuwa na PS, so mimi nilikuwa naendaga kumedi kwa Jonte.
Kwa Jonte sasa.
Jonte kwa hivi kiasi after miezi kama mbili akaona sina rada, kama hadi anichapishe mauradi uradi hivi.
Akaanza kutafuta mafomu.
Eh, huyo Jonte tumepiga naye mboka fine. Kiasi kiasi naona ameleta mamu, unaona? Mamu ako fine, hadi ukimwangalia unaona vyako fine.
Ako fine, hatukatai.
Eh. Unaona? Sasa Jonte hapo hivyo tukajuana, Jonte akakuwa mwili wangu mbaya. Mimi kita mboka naenda mboka. Unaona? Eh, sasa bila shangaa sasa hizi sasa super rada.
Madam, huyu msee mlijuana aje?
Mimi nasikia nani? Mimi nilimjua through Jonte.
Mlimjua through Jonte, si ndio? So ni nini mlikuwa mnaficha kati ya wewe na huyu sasa? Na mnaficha Jonte, what was it?
Huyu mimi hakuna kitu yenye tunafichana.
Ulisema nini kilichofanya alikam?
Alikamingi at the first akakuwa friend. Obvious venye tunaweza welcome see at the first. Second vibes hazikuanza hivyo hivyo.
Huyu sasa.
Eh. Vibes zikaanza tu kuflow yenyewe.
Hiyo wakati ulikuwa na Jonte.
Hiyo time nilikuwa na Jonte but alikuwa na kuanga muri wake but alikuwa kama kumwangalia sometimes zenye maybe kama yuko busy hivyo. So hivyo ndo mimi nimejua huyu niga.
So
Eh.
So madam, in short, wewe umekuwa ukidate hawa watu wote wawili.
In short mimi sijakuwa nikidate hao wote wawili, mimi nimekuwa nikidate Jonte.
Ulikuwa ukidate Jonte ndo mtu wako. So huyu aliingia aje kwa mapenzi yenu?
Eh, huyo ndo mtu wangu.
Kuna ile kujuana but kuna kuingia kwa mapenzi.
Tunajua ni ile bei ni mabeshti sana like wako na achana.
Oh, so wewe ulikuwa tu unaona tu unamuokolea sababu ni mabeshte.
So hakuna cha kumuokolea hapa, kukuwa na mtu mwenye anaokolea mwingine. I guess ni hao wako na nini.
Sasa okay, huko
Alafu tena yeye venye maybe yeye venye alinibeba si venye mimi nilijibeba, unaona? Yeye inaweza kuwa yeye alikuwa anataka kitu kingine na mimi nilikuwa nataka kitu kingine.
This one.
Eh.
So bro, mimi na feel kuna kitu kinaendelea kulingana venye udem anajiexpress, kuna kitu bro.
Eh. Eh.
Niendeleaje?
Bro, mimi nataka tu wewe useme ukweli. Nini unajua kuhusu udem?
Ubde. Sikatai ay, lakini hadi ukiangalia kaka, unaona msupa, unaona msupa kona.
Msupa ako on.
Eh, msupa kona, unaona?
Yeah, msupa simama hivi watu wajua ako on, hatukatai.
Eh, msupa kona.
Ako on.
Unaona? Mimi ndio la msupa leo la msupa ako fine. Nashangaje Jonte siku hizi amefurahi sana. Unaona?
Yeah.
Sasa mimi nikawa nataka kujua nini nafanya Jonte afurahi.
Afurahi.
Sasa mimi nikapata ni mamu wake. Unaona? Kubond tu kwa mamorio niko na John, no?
Unaona, nikaona Jonte yenyewe akaikuendesha hii mali, unaona? Eh, mimi nikaona Jonte yenyewe akaikusukuma hii mali vizuri.
Wewe ukachukua mali ukaanza kumuendeshea.
Eh? Eh, si mimi naweka mwili yangu fine.
Madamu, ni ukweli huyu amekuwa akikuendesha? Madamu, usikane na huyu anaongea ukweli na usicheke.
Eh, amekuwa.
Amekuwa akikuendesha.
Lakini si
Aya, na mbona unakataa Jonte akiwa? Swali tu.
Kwa sababu hiyo ni kunikosanisha na nikosanisha kwangu. Sasa mbona ajue? Juu the more atajua, si ndio the more hadi atatufanyia like.
Wewe na huyu nani Wewe na huyu nani amechikosanisha?
Okay, as for me, I know for me niko out cause nigga obvious is admit.
Nigga is admit. So wewe ni nigga.
Eh, lakini mimi najua.
Wewe ni nigga weza admit, si ndio?
Na like na mean the sasa unaona mtu wangu ataitikia hizi Eh, kama sasa kuja tena asikie hivi tena ataitikia kweli?
Haizi itikia.
Haizi itikia.
So mimba ni ya nani?
Mimba in short ni yake.
Ya John.
Mm.
Bro, mimba ni ya nani?
Hii mimba mimi naona ni kaa ni yangu. Walai.
Madam, usiseme tu ukweli. Jamaa anasema mimba ni yake.
Juu mimi nakumbuka kitu fani. Msupa tumeenda naye umelipa BNB mara ngapi?
Yeye mwenyewe ndiye analipa.
Eh, huyu ni auntie with the fans ukimwona hivi.
Ako na kakitu.
Huyu ni auntie with the fans.
Anatoka kitu kwa kina John.
Eh? Msupa kwa amejiweka fiti, ako na biashara zake. Jonte pia ni msee amejiweka fiti, unaona?
Mama, do ya kupeleka huyu akulimie huko nje huko. Unatoa wapi hizo pesa? Ongea tu.
Pesa gani?
Tuko tu hapa, hakuna mtu.
Pesa gani?
Zile tu pesa zenye unapata huyu. Aya, amekupeleka mara ngapi?
In short tunaendanga kaa kwa wiki mara kaa mbili hivi ama tatu.
Kwa wiki mara mbili.
Kibamba sana ni mara tatu.
Lakini isipobamba sana mara mbili.
Eh,
So mnaenda wapi kwa BNB?
Eh.
Mkifika huko shughuli ni gani?
Kama kawa. Kwa mimi ni mwanaume bana, kwa naenda hapo kufanya? Tunaenda kuwatch TV.
Unacheka hapa. Na mzee okay, anakipatana na hii video.
Juu mimi kitu fulani najua ni Ugo Shodo before na kona tooth before sema kona tooth alikuwa ameniambia Jonte hajamguza siku ngapi?
Siku
Mwezi moja. Na hiyo mwezi mimi ndo nilishughulika. Na ukihesabu kutoka hiyo mwezi mpaka saa hii, mamu imefika mwezi wa ngapi saa hii?
9, sasa iko 8.
So, bro, 8 iko inaelekea 9.
Ndo
So bro, umekaa ukijua hii mimba ni yako.
Eh, Eh, juu mi kitu najua, yaani ukihesabu hizo mwezi vizuri, hiyo sperm ndo ingie ilikuwa gaya yangu, unaona? Hiyo mwezi Jonte hajaguza, unaona? Na mimi siwezi bonga hivyo juu Jonte ni msee ameniweka, siwezi mharibia ndoa. Mimi sasa niko kwa mzazi, nilirudi. At least. Sasa Sasa mimi sijui sana ndani gani, unaona?
Wewe.
Okay, as for me tumecheat naye mara kadhaa.
Na huyu mzee.
Eh. But sasa kuadmit unajua obvious. Ukiadmit obvious lazima tu kukue kuna.
So in short, what do you want?
In short acha tuseme. Eh, I decide tu.
Bro, so decide.
Ah, Eh, mimi anaku.
Utaenda naye ama uendi naye?
Uende na mimi, uende na mimi.
Hakuna mahali unaenda naye.
Eh, unajua mimi nilikuwa nishapanga, mimi nilikuwa nishajua.
Ulikuwa unajua kenye utafanya.
Itafika hadi 9 Jonte mwenyewe ashughulike, unaona?
Hivyo ndo mliaga.
Eh, mimi hivyo ndo nilikuwa najua. Mamu sikuwa nimemshow.
Lakini wewe mwenyewe ulijua ikifika 9.
Mimi nilikuwa najua, mimi nilikuwa najua ikishafika 9 atakaa siku siku ni miaka 3 hivi kakuweka kubwa, nitakuwaona. Mimi ndakujia mkidi, unaona?
Wewe ulikuwa ukanyage kanyage ifike 9 uondokee.
Si hadi ifike 9, sikuwa najua itatoka hadi mimi. Mimi nilikuwa najua mama wako safe, sikuwa najua katazama ndani, unaona?
So imebakisha mwezi mmoja wewe uondokee.
Eh, unaona? Sasa hii tena Jonte ndio huyo ameishia. Rada ni gani?
So madam, what will you do?
Tuzienda area.
And as for me, mimi nakaa Jonte. Juu pia yeye
Haya, sasa wewe unataka aje? You want to go with Jonte or this one?
Nataka mtu wangu.
Lakini mimba ni ya huyu, si ndio?
Unaonaje? Unadai ukala Jonte?
Unataka kwenda naye?
Hapana, si bado mimi naweza kaa na wewe kama uko na pale pa kukaa.
Ah, bila leo vile unajua tuwezi kaa area.
Tunaweza Obvious.
Area ni tunakaje na mokoro wangu hapo.
Bro, mbona hamwezi kaa area na yeye?
Mimi niko na boko shina mzae.
Sijui anakaa anakaa na mokoro wake.
Mimi mwenyewe ni mzigo kwetu. Nimeongezea mzigo ingine alafu rada.
Ati wewe mwenyewe ni
Mimi mwenyewe ni mzigo kwa nyumba.
Na anaishi na mkuru wake.
nyumbani.
Eh.
Huyu anaishi na mamake.
Mm.
Unalala wapi sasa?
Eh, simudo ziki tu hapo sitting tu hapo. Tuweka tu mato chini unajisukumia hapo. Wewe bado umepata kwa kulala, unaona? Hapo uko.
Wewe una keja yako.
Eh, eh, eh.
Unalala tu hapo sitting. Kwenu. Sasa wewe utaenda kulala sitting.
Ah, mi wewe usa atajipanga.
Mi si lazima tukae na yeye.
Mimi sasa sijui sarada ni gani.
So wewe uwezi mchukua
Mi siwezi, nitamweka wapi mziza, nitamweka wapi? Nitapeleka.
ama mwenyewe alipe rent.
Mi sasa sijui, mi sijui wapi alikuwa atoa do.
Maybe nilipea kwangu peke yangu.
Labda alikuwa atoa na Jonte.
So wewe unaishi kwenu bado.
Eh,
Hakuna wenye utachukua huyu.
eh.
So in short ni
Ujipange msupa, nilikwambia ngaje, delete message, rada ni gani? Kuliendaje leo message imetokea?
Ulisahau.
Eh?
Like nilidelete, mi sijui venye wamezipata.
Sasa unaona ufala ni yako.
Najua venye nimezipata.
Si umeona hiyo ufala ni yako?
Alikuwa amedelete, bro. Alikuwa amedelete.
Eh?
Alikuwa amedelete.
Nilikuwa nimedelete, yeye ndo mwenye sijui venye amezipata.
Mwenye alifanya zirudi ndio
Sasa mimi si yeye ndo mwenye anajua kwenye amezitoa.
Unarudishaje hadi hiyo ni mchezo. Cheki, cheki.
Sasa mimi nilikuwa nisha delete.
Cheki, wewe utafanya hiyo tufi yako, wewe jipange pale utapeleka, sawa?
Ah, wewe ishia, mimi
Tafuta Jonte.
Ukisikia vizuri, ukisikia vizuri, ukisikia vizuri huko unajua utaniambia watu kama hii ya leo, si ndio?
Eh? Unasema nini wewe? Ishia. Nilikuwa nasikia vizuri peke yangu, nilikuwa nasikia vizuri peke yangu. Huku enjoy.
Tunalea na wewe, sasa iko hivyo.
Hadi ulikuwa unanitumia wewe. Wewe ulikuwa unanitumia wewe.
Hakuna kutumia yenye ulikuwa unatumia. Wewe ndo mwenye unakaa unatumia.
Wewe ulikuwa unanitumia.
Wewe ndo mwenye unakaa unanitumia.
Eh, wewe unakaa ulikuwa unanitumia buda wewe.
Wewe ndo mwenye unakaa unanitumia.
Hadi sijui mbona tulipatana wewe. Sasa hadi chura wewe. Sijui hadi Jonte alikuwa ni ya nini.
Nini mimi usikii mimi uniachi na uniachi nyumba hivi.
Ai, mimi naenda na wewe wapi?
Ati wallahi mimi ati tunafuatana na wewe hadi kwenyu.
Wapi? Wewe ishia wewe.
Hey, iko hivyo.
Wewe cheki.
Mimi hawezi niharibia. Hawezi kuja uniharibia kwangu usikie vizuri na bado mimi hey, aje.
Fuata Jonte. Fuata Jonte. Aya, ama ukae basi ndio mnisa umepatana.
Tunaenda na wewe kwenyu. Huko kwenyu ndio kwenye tunaenda.
Cheki msupa.
Hakuna venye mimi unaweza niacha. Au niache unaniacha aje?
Cheki, chukua huyu.
Unaniacha aje?
Sasa zi ni kiatu nilikuwa nadai kufunga.
Sasa unifanyie?
Ni ati nimeona ni mdem. Nimekumbuka gender equality.
Unadai
Tunaenda na wewe kwa mama yako.
Kwa mama yangu unaenda kwa mama yangu kufanya.
Penye unalala ndo penye nalala. Juu mimi huwezi acha kama umenifukuzia kwangu.
Unalala nini? Eh, ni ufala yako. Mimi nilikwambia weke message.
Ufala yangu, ufala yangu gani?
Nilikwambia weke message.
Mbona umekata kumpa simu yako?
Cheki. Cheki msupa. Wewe utafanya wewe ndo trace Jonte, mtoe pale mlitoana, ilikuwa ingekuwa mlitoana tako pale mlipatana, shida yako. Mimi hadi sijui unaniambia nini. Wewe ni ho. Wewe ni chura wewe.
Wewe ndio hiyo.
So bro,
Wewe ni chura, wewe ni mjinga.
Zote. Wewe na huo mjinga wako ndio Wewe ndio zote.
Matako wewe. Wewe unaniambia nini?
Wewe ndio ndio hizo.
Huyu ni huyu hadi huyu ni kawa wale huyu ana difference na wale anasimamaga pale kwa rodi.
Wewe ndio hizo, na manzi yako, nasikia?
Unaona? Wanchuani yenyewe unampatia uko.
Wewe ulikuwa unampea ngapi?
Eh? Mimi anako, si mimi nakwambia alikuwa ananitumia. Mimi kijana I'm still young msee.
Yeye ndiye alikuwa anakutumia.
Eh.
So unaona ulikuwa unatumia kijana ya wenyewe.
Eh, ukiniangalia hivi kama nakaa kwa mdema nakaa hivi. Nafaa kuwa nakaa fine, unaona? Wewe hadi sijui ananiambia nini wewe. Wewe ndio tembeza na huko.
Tunasema simama tu hapa. Si tukusimama hapa ndio. Tunataka tutoke kwa barabara.
Wewe nani anani trace? Mimi sidai niende naye pahali.
Sitaki kurekodi watu wanapita.
Anakutrace aje? Nani anakutrace?
Si wewe, mimi sidai riba zako.
Si wewe ndio mwenye unashindanga umenichat.
Mimi sidai riba yako.
Enda uchat mwingine.
Na alikwambia usidelete, alikwambia usidelete.
Kama sahi, kama sahi nikitoka hapa tena ni chat.
Tulibongaje? Tulibongaje?
Yeye. Unaona venye ako hapa roho.
Siwezi na mpaka dina delete saa hii, acha uone mnisa.
Una delete nini sasa?
Naitoa namba ya huu block delete msee, wewe ni ufala.
To block na udelete.
Wewe huwezi piga dish msee na shughuli.
Block na udelete.
Katembeze na huko.
Ai, nitatembeza.
Jinga, sikia huyu.
Simu tu ana
Ah, nitatembeza.
Ah, huyu haezi. Kwanza ni wangapi amekuwa naye before Jonte? Ni wangapi nimenyamazia Jonte akijua?
Wangapi?
Na ningeboronja, singekuwa nishatoka.
Usingeboronja, bado umeshinda kuboronja Jonte akiwa hapa.
Ishia wewe. Wewe ni ngwete wewe. Wewe unaniambia nini? Wewe ni ngwete wewe. Ai.
Madamu simama hapa. Nani simama hapa? Madamu simama hapa. Wewe simama hapa. Nani simama hapa? Mimi nataka sasa kusimama hapa niwaeleze. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kile twanga friendship.
Eh.
Umenisikiza? Next time ukifanya kitu, fikiria kesho. Umenisikiza? Usifikirie tu leo. Wewe umenielezea vizuri Jonte mmekuwa naye kwa muda upi?
Jonte tumepiga yeye miaka 3 hiyo anako mchezo. Ona kaa sasa hivi ni sangu ameenda. Sasa hii mboka ni hivyo imeishia. Nisharudi pale chini.
Hata mimi umenitupia kwangu.
Bro, unafanya kazi gani?
Umetupa tena mtu wangu.
Unafanya kazi gani?
Mimi niko tu yoyote.
Na umeekelea vitu maneno zenye
Mimi naweza kama na kuhamisha nishachukua mkoko pale.
Oh.
Na kuhamisha pale jioni mimi ni kama gera pale.
Wewe unapigwa tu squad za
Eh, mimi ni squad, si umesikia ndio ameniita.
Unaweza tu hamisha mtu.
Eh, mimi napiga tu squad yote ama unipate pale rotejo. Unaona? Eh. Mimi si msaidizi. Si unasikia niko kwa mzazi. Ninaweza fanya kazi naweza kaa kwa mzazi mimi.
So wewe kazi yenye unafanya ni kuhamisha watu, kufanya
Eh. Hizo tu wazo tu ndogo hii kukubebea mzigo pale.
Lakini hauko specific job.
Eh, mimi yoyote nitafanya. Bora sikuabudu.
Nasikia
Bora si kuabudu. Sasa umechoka kwa ubaya wako.
Achana huyu. Huyu hadi akichoka nafaa
Nasikia kunywa maji.
Unasikia kunywa maji? Sasa mimi nitakutolea maji wapi hapa? Wewe utaenda tu ukunywe maji kwenye utakunywa.
Eh, huyu ende tafute Jonte sasa. Jubde mimi nimekuja kwa laudi fala.
Niambie watu wangu kutafutia maji. Tafadhali. Direct tafutia huyu maji, anasema ameishiwa.
Tumemletea maji ya nini?
Asiletewe.
Naletewa maji wewe kasikie vibaya na
Utafutie tu maji asikufie hapa. Sasa
Huyu anasema nini?
Mama nataka mtoto wangu akufe.
Yaani waudu wewe.
So bro, mnaamua.
Ndo
Wewe sasa hii kichele yangu imelala. Sasa tulikuwa na shughuli nyingine kwa sasa nilikuwa nalala hapa na za 10. Na Jonte ameenda. Jonte ameenda. Hii tulikuwa tushia, nilikuwa nikupeleka hapa hivi, tulikuwa shukia hapa Balos.
Sasa kumaanisha ni mimi nimetuma hiyo.
Ona sasa. Ishia sasa eh.
Umemruka, wewe ni sawa.
Unaona?
Umemruka. Wacha mimi nitaongea na yeye kidogo basi.
Eh?
Mimi nitaongea na yeye.
Sawa, wewe ongea na yeye.
Lakini bro, unaona wamefanya vizuri.
Mi shati sikatai. Sikatai ni mbaya lakini ni ufala ya huyu. Jingekuwa si ufala yake tungepatwa.
Mungepata.
Eh. Unaona? Mimi ni mwanaume msee. Hakuna dugira kulaga dugi kila moja.
Sasa kwa simu yako hakukuwa na hizo message.
Business shit.
Uli delete.
Eh, mimi sasa kudelete, tu msipa namwambia ngatoe zake. Mbona mimi sijaipatwa wewe unapatwa?
Tukizitaka tunaweza tu zipata.
Eh?
Tukizitaka tunaweza tu zipata. Sitaki mimi simu yako.
Eh.
Ushasema mlikuwa Utakana nisaidie na simu basi.
Eh, si ndo?
Ah, nisaidie na nini yangu mic.
Eh.
Haya, mwambie last word basi.
Cheki, huyu unajua mimi nakwambia.
Mwambie last word.
Sorry.
Niambie last word basi.
Nakwambia wewe endelea kutembeza vile unatembeza, sawa? Na wewe ni fala. Wewe ni fala, hadi sijui ananiambia nini. Sawa. Uende urudie ofa lako Jonte. Na unaona mle soko akitoka. Usini trace, jua ni wangu, usini trace, sawa?
Hata si lazima, hata si lazima. Chokora kama hii naweza niambia nini? Jiangalie kwanza juu chini, alafu tena uniambie. Ile siku yenye utajiweza, ile siku utajiweza kuja uniambie. Unasikia? Usiniambie kitu, peleka huko. Peleka bwembe na huko, wakembeshe wewe. Shinda hapo umeniambia, unaniambia, unaniambia. Najua nikwambia utaona mtoto wangu akileo na watu wengine, akae vizuri na atakaa smart. Wewe ni fala wewe. Kwa nini mabibi dadi wangapi wenye wako huko nje na wana watoto wao? Fuck you. Aishia usiniambie na bado si lazima bado muone. Na duke niona na yeye usiniongeleshe. Unasikia wewe? Haga yako wewe. Peleka huko.
Madam, unajua umepoteza nyumba we na unatusiana na unacheka. We kazi yako tu ni kucheka tu na matusi. So umefaidika na nini?
Sasa sijui nimeshaachwa.
Eh, madamu wewe kusema ukweli ni sawa tu.
Kwani ni wangapi wenye wanalea watoto huku nje na Eh,
So unataka kuwa single mother? Ah, ni nini nilikwambia hapa tukianza? You end up being a single mother reason ya kuwekelea mtu kitu yenye sio yake.
Single mother bado inaweza.
Nilisema ama sikusema?
Ulisema.
Yes, and now sasa umeanza kuongelea single mother.
Lakini kweli kweli lazima mtu
Na mimi nasikia ulikuwa unatreatiwa vizuri kwa kina Jonte. Mama ya Jonte anakupenda. So saa hizi Jonte akisaya ashaambia mamake. Unadhani Jonte atanyamazia hiyo kitu? Nani mletee maji? Jonte sasa ashaambia mamake hiyo kitu. What will you do? Si kwa ubaya, utafanya aje? Utafanya aje?
Sasa sisha happen, isha happen. Boy oveza akikwambia na amekwambia imeisha, imeisha. Hakuna venye atakwambia ijaisha na ijaisha. If imeisha imeisha. Pia unafuna muonyesha je bado si lazima yeye.
Wewe kunywa maji uende utafute basi mahali utalala. Siongee kwa ubaya.
Itabidi.
Sasa utaenda wapi after this? Eh? Utaenda wapi?
Kweli kwetu hakuna pahali pa kwenda.
Kwenu ni wapi?
Kwetu tu ni around. Around na kwetu ni kama ndakupea si mbali. Ni maziwa.
Ni maziwa huku mbele.
Huko mbele.
So mlikuwa mnaishi kwa kina msee huku mbele. Sawa, wewe enda maziwa basi. Si maziwa ni location ya kwenu. Go to maziwa. Mimi sina ubaya. Nipe mic yangu. Kisha wewe mimi hata sasa hakuna haja ni kwa advice.
Sasa juu wewe ndio mwenye umekuja kuniharibia ndoa yangu, hata anaweza kufuata ni.
Hakuna mahali nimekuharibia. Mimi kitu tu ndaweza kusaidia, enda na hiyo chupa ukikunywa hiyo maji. Enda nayo.
Sasa mbona ukuja uniharibie ndoa yangu?
Enda tu na hiyo chupa ukikunywa maji. Mimi sitakuharibia ndoa. Wewe kitu mimi nitakuweza kupea ni hiyo chupa tu ukikunywa maji. Just go with it. My people. Wacha mimi sina lingine. Huyu msichana ako na shida mingi. Yaani watu wa siku hizi they have a lot of problems. Problems is more than their age. Na hivyo ndo mambo yanakuanga. Yaani badala tu mtu akae tu chini ajifikirie, aseme oh, kulikuwa hivi kukaenda hivi. Mtu wewe kazi yako siku hizi kulimana imekuwa mingi sana. Hapo kwa kamera pia nyinyi watu mko nje na hatujawafikia, jueni tutakuja tu kuwafikia siku moja. Kukuwafikia nayo ni obvious. Mimi sina lingine, nunueni dawa, tunauza dawa za kienyeji. Tunatibu watu wanakunywa pombe, tunajibu magonjwa za zinaa, gonorrhea na hizo zingine zote. Nunueni dawa. Mimi sina lingine, nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.